Wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma abad. Tukiendelea na risala yetu hii adhima, bado tupo katika sharti za kukubalika amali za mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma sharti mbili, sharti zilikuwa ni tatu, lakini tumesoma sharti mbili. Sharti ya kwanza tulisoma ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana haikubaliki amali ya mja, lazima awe ni Muislamu na lazima awe ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana tauhid. Na sharti ya pili muallif akasema ni ikhlas, na ikhlas tukasoma kama alivyoelezea muallif katika risala ni kufanya amali yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutaka kujulikana au kusikikwa. Hizi ni sharti ambazo lazima mwanadamu aweze kupatikana nazo, ndio amali zile ambazo anazozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ziweze kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa insha Allahu ta'ala leo tunakwenda kusoma sharti ya tatu. Anasema muallif sharti ya tatu, anasema almuwafaqatu lima jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya tatu ni kuwafikiana na yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ili amali zako ziweze kubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ni wajibu au ni lazima ile amali ambayo wewe unaitenda wewe lazima iwe imekuja katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haijadhibiti ndani ya Qur'ani na haikudhibiti ndani ya Sunna, basi amali ile haitakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatoa dalili katika Qur'ani, anasema qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, wama atakumur rasulu fakhuduhu, na kile ambacho amekuleteni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipokeeni, kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni wachaneni nacho. Ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, tumeamrishwa kuhusia kupitia Qur'ani na Sunna, ndio ili amali za mja ziweze kufanya nini? Kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kile ambacho ametuletea mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala tunapaswa kukichukua, na kile ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tunapaswa kuachana nacho. Kile ambacho Rasul sallam ametuletea tauhid na sunna, na kile ambacho Rasul sallam ametukataza ni shirk na bid'a. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kila wiki katika khutba yake alikuwa akionya watu kutokamana na bid'a. Ilikuwa kila wiki Rasul sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake akionya watu kutokamana na bid'a, kwa sababu bid'a katika dini inampelekea mtu katika moto. Bid'a katika dini, mambo ambayo yanazuliwa katika dini, ukifanya jambo ambalo hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakupelekea wewe mpaka katika moto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na bid'a na vile vile atuepushe na moto. Kisha akatoa hadith ambayo iko katika sahih ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayeanzisha katika dini yetu hii, bimaana Uislamu, jambo ambalo halikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, basi itakuwa ni yenye kurudishwa kwake. Yoyote atakayeanzisha jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na hakuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa radun, basi atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kurudishiwa. Na bid'a kama anavyoelezea Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa mjalada wa 4 ukurasa wa 107 mpaka ukurasa wa 108, anasema dini ni bid'a katika dini ni ile ambayo haikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na hakuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii bid'a vile vile kama anavyoelezea Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni jambo ambalo halikukuja katika wajib na vile vile halikukuja katika sunna. Kwa hivyo kitu yote ile ambayo haikuamrishwa katika wajib, masaili ya wajib, swala na zingine zote, na haikukuja katika masaili ya sunna zile ambazo tunakuwa tukizungumzia katika darsa ya Jumatatu, basi hii ni bid'a katika dini. Na bid'a katika dini tumesema ni kitu ambacho Muislamu anapaswa kujiepusha nao, kwa sababu ikiwa wewe utafanya bid'a katika dini, utaanzisha jambo katika dini, ukafanya amali katika dini ambayo hakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, amali ile itakuwa ni yenye kurudishwa kwako, na vile vile siku ya kiyama utakuwa wewe umejiandalia sehemu katika moto. Imekuja hadithi katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Ali radhiallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la takdhib alayhi, usinizulie jambo au usinisemee uongo mimi, fa innahu man yakdhib alayhi yalij an-nar, yeyote atakayezungumza urongo kunihusu mimi basi ajiandalie sehemu katika moto. Na kuzungumza uongo kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakati yeye hakusema. Rasul sallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya wakati yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya. So hii inaonyesha madhara ambayo inapatikana wakati mtu anazungumza masaili ya dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuja nayo, na vile vile mtu anapofanya amali katika dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuamrisha katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile haikuamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Tutamalizia na maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Anasema Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya kwamba yeyote atakayeanzisha jambo katika dini na akaona jambo hili ni nzuri, basi yeye atakuwa amedai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana kufikisha risala. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam hakufikisha risala vile inavyofaa. Hii itakuwa ni kama sasa unamzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utaanzisha jambo katika dini na Rasul sallam hakuleta jambo lile, hakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa umedai ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana, yani hakufikisha risala. Alafu akatoa aya katika suratul Al-Maida. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema leo hii nimewakamilishieni dini yenu katika aya hii, na nimewatimizia neema zangu, na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Aya hii ilishuka, ndio ilikuwa aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika uwanja wa Arafa siku ya Ijumaa kama inavyokuja katika hadithi ya Umar radhiallahu anhu. So aya hii inathibitisha tosha ya kwamba baada ya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo haikuwa inashuka wahi tena, ndio baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuja akafariki. Kwa hivyo ikiwa wewe utaanzisha jambo katika dini, utakuwa umemzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umesema ya kwamba Rasul sallam hakumaliza kufikisha nini risala, hakumaliza kufikisha nini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujiepushe na masaili ya bida. Ni muhimu Muislamu aweze kusoma wakati unataka kufanya jambo, kabla haujafanya ulizia kwa walimu. Tuko na walimu huku, ulizia, tafuta mafato kwa ulama, angalia maulama wanasema vipi kuhusiana na masaili ya dini hii. Je, imekubalika au haijakubalika? Insha Allah taala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.